Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Subhana alladhi, ametakasika na kila mapungufu, ametakasika na kila uovu, yule ambaye asra biabdihi lailan, amempeleka mja wake safari ya usiku, min almasjidi alharam, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjidi alaqsa, mpaka msikiti wa mbali, linuriyahu ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwake. Akthara alanbiya bu'ithu hunaka wa matu hunaka au wadufinu hunaka, baraka zake mitume wengi wametumilizwa hapo na wengi wamefilia hapo, alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam. Na lengo la safari hii linuriyahu min ayatina, ili kumwonesha baadhi tu ya alama zetu. Yufidu tab'id, min yufidu tab'id, miujiza, ishara. Lakini walaqad raahu min ayatihi al-kubra, alioneshwa zile ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ishara kubwa kubwa ndani ya usiku huo ambao kwa hesabu sawa bin sawia ulikuwa usiku wa jana ndani ya mwezi huu wa Rajab, japo kuna kauli zaidi ya sita, kauli zingine zikisema haikuwa Rajab, lakini yenye nguvu zaidi ni mwezi huu wa Rajab, mwezi sita kuamkia 27. Miongoni mwa ishara alizoziona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika nchi ya Palestina, ilikuwepo jiwe ambalo mpaka leo lipo, ni parking ya mnyama anayempanda, ambaye mnyama huyu anaitwa Buraqun mushtaqun ala albarq. Huyu ni mnyama ambaye anaenda kama kasi ya umeme. Lahu janahan fi fakhidhaihi yahfazu bihima rijlaihi, ana mbawa mbili miguuni mwake ambayo ile mabawa yanaongezea nguvu na pawa ya mwendo. Ni mnyama atakapoona basi jicho lake litatua hapo hapo. Kwa hiyo kana kwamba anapaa kwa kasi yake. Sasa yule mnyama alikuwa akipandwa na mitume wengine kabla yake alayhimus salam, lakini pia parking yake mpaka leo iko pale Palestina. Kuna jiwe ambalo jiwe lile Jibril aliingiza alayhi salam kidole chake, lakini Jibril aliadhini pale. Baada ya kuadhini, walishuka malaika mbinguni na mitume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalisha wenzie pale. Kwa hiyo ile mihrabuni pale mpaka leo ipo, lakini pia kuna atharu qadamu nabii. Lakini ukiwachilia mbali katika aliyoyaona, kuna kitu kinaitwa Kubaatu Miraj, sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondokea hapo na Sayyidina Jibril kwenda mbinguni. Lakini pia kuna Sakhratu Sharifa, liko jiwe pale ambalo hilo jiwe lilivyoona Mtume anaondoka lenyewe likaanza kunyanyuka usawa wa msikiti likimfuata Mtume. Farakazahu Jibril qadamahu waqala innaka lam tuda. Jibril akalipiga na unyayo wake wa mguu akaliambia, wewe usije hujaalikwa. Aloalikwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiwe lile bila shaka lilisikitika, lakini lilirudi chini.
Lakini halijakaa chini kabisa, limesimama usawa wa musalla. Kwa kifupi, limeganda hewani mpaka leo Sakharatu Sharifa iko pale. Alikwenda akatembelea mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya mwisho, akafika pahala yupo nazini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo aliyoyaona, aliona hewa nzuri ikinukia na sauti njema. Akauliza, mahadhihi raiha, hii harufu ya nini? Akaambiwa riha aljanna, hii ni harufu ya peponi, na hiyo sauti inatoka peponi. Na akaenda peponi, akamkuta mlinzi wa peponi, malaika Radwan, akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaisikia pepo ikiwa inalia ikisema, ya Rabbi, dhahabu zangu, lulu zangu, neema yangu, matunda yangu, vyakula vyangu vimejaa. Uliniambia mimi kuna waja wema watakuja kuishi hapa, basi nakuomba unipe kile ulichoniahidi. Na Mwenyezi Mungu akaiambia stand, tulizana, usiwe na papara, hapa ataingia likulli mu'minin wa mu'minatin wa muslimin wa muslimatin la yushriku billah, muumini mume na mke, Waislamu mume na mke ambao hawakumshirikisha Allah, hapa ni pahala pao. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi.
Amin.
Lakini akasikia harufu mbaya pahala pengine, harufu si nzuri, haipendezi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akasikia na makelele mabaya, akamuuliza Jibril, harufu hii tena? Akasema hii ni harufu ya moto wa Jahannam. Akafika hapo akamkuta malaika Khazainun Nar Abdul Malik hajawahipo tabasamu, amejawa na kisirani usoni mwake. Akakuta moto ukisema, ya Rabbi, pingu zangu, minyororo yangu, miiba zangu, matunda yangu machungu na kila kibaya, usaha ndani yake vimeshajaa, vimesheheni. Uliniambia majabarina wote watakuja kuingia hapa, ndo pahala pao, na kuomba uniletee kama ulivyoniahidi. Mungu akauambia moto, tulia wewe moto, ataingia hivi sasa muda si mrefu, amma karib likulli kafirin wa kafira wa mushrikin wa mushrika alladhi la yu'minu billah. Kafiri mke kwa mume, mshirikina mke kwa mume, hapa ndo pahala pao. Namwomba Mungu asitupeleke huku kwa sababu moto sisi hatuwezi.
Amin.
Kijana mmoja katika kabila la Adi kule Maka alisimama usiku mkutwa. Alivyosimama akamwomba Mwenyezi Mungu mambo mengi, kisha akamwambia, ya Rabbi, mimi sikuombi pepo kwa sababu sijafikia daraja ya kukuomba pepo, lakini nakuomba hivi, Allahumma ajirni minan nar, nikinge tu na moto, ama mimi moto siuwezi, na wote sisi moto hatuwezi. Ni kifungu tu hicho inshallah cha Isra na Mi'raj.